Wajiandae kuhesabiwa. Serikali inaendesha sensa hii ili kujua idadi ya wananchi waliokuwepo. Ijaje wananchi wana Kalungu wako wangapi? Wakina mama wako wangapi? Wakina baba wako wangapi? Watoto wako wangapi? Ili waongezewe madarasa mengi zaidi. Lakini pia hata walemavu wako wangapi iweze kupata huduma. Ili waweze kupata huduma. Sawa jamani? Ndio maana tuko nao ndugu zetu hawa, tunawatambua, tunataka tuweke mazingira yao yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo naomba sana na nitoe wito, nitoe rai kwenu. Tarehe 23 mwezi ujao tujitokeze kwa wingi, tuwe kwa majumbani kwetu ili tuweze kuhesabiwa. Zoezi la sensa ni zoezi la muda mfupi, lakini maandalizi yake ni ya muda mrefu. Serikali itakapoyajua haya ndio itaweza kupanga vipaumbele vyake vizuri. Itaweza kupanga kuleta huduma za kimaendeleo kwenye maeneo yetu, na ndivyo itaweza kupanga kutuhudumia sisi wananchi wote vizuri zaidi. Basi ndugu zangu, naomba wito huu tutautoa na kwa wananchi wengine wote ambao hawajapata nafasi ya kuwepo kwenye mkutano huu wa leo, ili na wao tuwafikishie, ili siku hiyo itakapofika sote kwa pamoja tuweze kushiriki ili zoezi. Kutakuwa kuna watoa elimu watakuja, watapita huku kwetu, tuwape ushirikiano, lakini pia na wale wataalamu ambao wataajiriwa kwa ajili ya zoezi la sensa hili, na wao pia waweze kuweza kunufaika. Na mimi nimewaambia katika maombi tuliyoomba, maombi ya kwanza tuwape wananchi wetu wa hapa hapa tulipo.